Pambana na ardhi na wewe utapewa jina la ardhi. Nikasema ni bora iwe hivyo. Kwa hiyo ndugu mheshimiwa mbunge na ndugu mheshimiwa diwani meya, ninaomba hii kabineti yenu ya upande wa ardhi iweze kutuongoza sisi. Ikisha tuongoza isionekane kwamba sisi ndio tunaoiongoza. Mji hautapangwa katika sura inayohitajika, mji utapangwa katika sura mbovu. Kwa hiyo kwa namna hiyo, mheshimiwa mbunge, nilikuwa ninaomba uweze kuhimiza kabineti hiyo ya ardhi waweze kukaa pamoja na mheshimiwa meya waangalie kama sasa hivi tunasema kwamba inaonekana ni zahanati ya kujengwa, tunahitaji kituo cha afya. Maeneo yapo makubwa sana kule ng'ambo, lakini watu watajenga, matokeo yake itakuja kuonekana sehemu ya kujenga kituo cha afya hakuna. Mimi yangu ndio hayo mheshimiwa mbunge.
Saidie jina.
Kwa majina naitwa Peter Ernest Bilauli.
Mimi kwa jina naitwa Emmanuel Kinyondo, katika mtaa wa Mafulala Sekondari. Sawa. Kata yetu ya Mafulala ni kata mpya. Kuna baadhi ya mitaa imejengwa kwa kufuata miundombinu yote, na baadhi ya mitaa ipo katika pembezoni mwa mji ambayo ipo kwenye utanuzi wa mji. Sasa kutokana na mauzo yanavyofanyika ya viwanja, kwa sababu ni viwanja ambavyo vinauzwa kiholela, msimamizi mkuu huwa ni mwenyekiti wa mtaa, na anapokuwa anasimamia haweki miundombinu kwamba itakwenda kupita sehemu gani. Matokeo yake umeme, watu wanaweka umeme, mwingine anaziba njia ambapo kwamba zile nyumba zenye umeme zinaweza kutokea na dharura, kwa mfano nyumba kuungua. So it means kama ameziba njia kule, zimamoto inaweza kushindwa kufika eneo la tukio, alafu lawama itakwenda kwa nani? Na zile nyumba ukizingatia nyingi hazina bima, kwa sababu tunajenga ni kiholela mtaani. Bado nyumba zile zina vyoo vya kisasa, choo kimejaa, gari la maji taka litapita wapi? Lakini ukiongea mwenyekiti ambaye ndio mtendaji wa chini kabisa tuliye naye na ndiye anayesimamia kuanzia mauzo ya viwanja na kila kitu mtaani, unapomueleza hafuatilii ile jambo, anadai tu kwamba lipo kwa mtendaji, lipo kwa mtendaji, kwa mtendaji mpaka lini? Mimi nilikuwa ninaomba kwanza kwa pembezoni mwa mji, kwa sababu leo hii kunaonekana nyumba zipo scattered, lakini mwisho wa siku zile nyumba zitakuwa zimebanana, na hivyo bado tena na kwenyewe kutakosa miundombinu. Tunaangalia hata katika majiji makubwa, kwa mfano hata mji wa Dar es Salaam ulipokuwa ukitanuka, kuna baadhi waliuza viwanja kiholela. Leo hii katika yale maeneo hamuna miundombinu yoyote ile, inakuwa ni shida. Kwa hiyo naomba kuanzia saa hizi ifanyike utaratibu ambao unaweza ukasaidia kwamba miundombinu iweze kufika mazingira yale pale.
Tunajua kuna mashamba watu wanauza ili waweze kujenga. Asiruhusiwe mtu yote kujenga mpaka nyinyi wataalamu mmekwenda kujiridhisha na kibali mmetoa. Maana yake ni nini? Maana ni kwamba tutajenga sasa, kila mtu anajenga anavyojua, tutakuja kupata kero ya barabara, kero ya miundombinu ya maji, kero ya miundombinu ya umeme. Na mwisho wa siku atakuja kulaumiwa diwani na mbunge kwamba hatujapeleka maendeleo kwenye mtaa huo. Naomba sana ili swala lililojitokeza, wataalamu wangu mwende mkaangalie. Mtendaji, ili swala lina msingi sana, ni kama kweli analisema ni la kweli, nitaomba njia itafutwe pale, kama amejenga ukuta uvunjwe, uache sehemu barabara iweze kupita na magari yaweze kufanya nini? Kupita kwenda upande mwingine. Ili jambo hili najua liko chini ya mstahiki meya analiweza na wataalamu wako hapa. Naomba niwaahidi wananchi wanaokaa huko kwa kero hiyo, tuombe radhi, lakini